Ayatullah Al-Khamenei, kiongozi wa Kiajemi aliyewapa matumaini wa Iran katika mapambano kati ya Israel iliyoungana na Marekani dhidi ya Iran. Ayatullah Al-Khamenei anatajwa kuwa ndiye kiongozi mwenye ushawishi wa ajabu katika eneo la Mashariki ya Kati. Al-Khamenei ndiye kiongozi wa dini. Mbali na kuwa kiongozi mkuu wa utawala wa Iran, yeye ndiye anayefanya uamuzi wa mwisho kuhusu masuala mbalimbali ya kisiasa katika taifa hilo la Kiajemi. Ayatullah Al-Khamenei mara kwa mara amepinga mataifa ya Magharibi, hususan Marekani, kutokana na matakwa yao na kueneza matakwa ya Waajemi dhidi ya jambo lolote. Licha ya kuunga mkono kundi la wapatanishi wa taifa lake, Ayatullah Al-Khamenei amekuwa akipinga matokeo kuhusu mazungumzo na mataifa yenye uwezo mkubwa duniani kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Al-Khamenei ambaye aliurithi uongozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran tangu mwaka 1989, sasa anatajwa ndio kiongozi ambaye ana ushawishi zaidi katika eneo hilo la Mashariki ya Kati kuliko kiongozi mwingine, na ndiye kiongozi ambaye huenda ndiye anaogopwa zaidi na mataifa mengi ya Mashariki ya Kati kutokana na amri zake, lakini pia kutokana pia na namna alivyo. Moja kati ya watu ambao walilengwa katika mashambulizi ya hivi karibuni yaliyokuwa yakifanywa na Israel katika vita vilivyodumu ndani ya siku 12 ni pamoja na Ayatullah Al-Khamenei. Lakini kiongozi huyu alikwepa misukosuko hiyo licha ya kwamba aliweka wazi kwamba hata kama atakufa, lakini atakufa huku akiacha usia kwamba ni nani atakayemrithi, lakini inaonekana hakuogopa hata kifo chenyewe ambacho kiliahidiwa na Bwana Benjamin Netanyahu, huku rais wa Marekani akimwambia Netanyahu acha kumuua Ayatullah Al-Khamenei, akiamini kwamba ndio kiongozi pekee mwenye uwezo wa kuiendesha Mashariki ya Kati. Lakini wachambuzi wa mambo wakasema zaidi kwamba huenda Donald Trump alitaka awepo Khamenei kwa ajili ya kuonyesha kwamba Marekani ni nani na Ayatullah Al-Khamenei ana uwezo kiasi gani. Al-Khamenei alizaliwa kaskazini mwa Mashhad mnamo mwaka 1939 na ni mtoto wa mwanazuoni wa kidini Ali Khamenei. Alisoma katika seminari za mji alikozaliwa kabla ya kuhamia mji mtakatifu wa Washia wa Qom. Na mwaka 1962 alijiunga na vuguvugu la upinzani la kidini ambapo Ayatullah Al-Khamenei dhidi ya Shah Mohammed Reza Pahlavi, na huo ndio ulikuwa wakati wa kuanza kwa mapinduzi ya Kiislamu. Akiwa kijana, Al-Khamenei akawa mfuasi makini wa Khomeini, na kwa mujibu wa maelezo yake mwenyewe, kila kitu alichokifanya anaamini leo kimetokana na maono ya Khomeini kuhusu Uislamu. Anatajwa kwamba ni mwanazuoni mkubwa na ndio maana aliteuliwa kuongoza nchi hiyo hata baada ya kifo cha Khomeini. Baada ya mapinduzi ya mwaka 1979, Al-Khamenei alihudumu katika Baraza la Mapinduzi ambalo liliongozwa kwa ushirikiano wa serikali ya mpito. Baadaye akawa naibu waziri wa ulinzi na kusaidia kuandaa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, ambayo ilibuka moja ya taasisi zenye nguvu zaidi katika taifa hilo la Iran. Na yeye ndio aliongoza taasisi hiyo, na ndio maana Israel inamtaja kama mtu hatari sana, na hata Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alitamani kuondoa uhai wake. Mnamo Juni mwaka 1981 alijeruhiwa vibaya katika shambulio la bomu dhidi ya msikiti mmoja huko Teheran ambalo lilidaiwa kufanywa na kundi la waasi wa mrengo wa kushoto, na ni moja kati ya matukio ambayo yalisababisha mkono wake wa kulia kupooza. Miezi miwili baadaye, kundi hilo hilo la waasi lilimuua rais wa Iran Mohammed Al-Rajai, na Al-Khamenei akachaguliwa kurithi nafasi ya Rajai, akishika nafasi ya urais kwa miaka 8. Mara nyingine akigombana na waziri mkuu wa wakati huo Mir Hussein Mousavi, ambaye alihisi anashinikiza mageuzi mengi ya kimfumo katika taifa hilo la Iran, na inadaiwa ndio sababu ya Iran kuondoa cheo cha waziri mkuu. Lakini baada ya kifo cha Khomeini Juni mwaka 1989, baraza la wataalamu, baraza la maulama lilimchagua Al-Khamenei kuwa kiongozi mkuu mpya, ingawa hakuwa amefikia daraja linalohitajika miongoni mwa maulama wa Kishia ambao katiba ilitamka marja taklik, chanzo cha kuigwa ama Ayatullah mkuu. Lakini ni kiongozi aliyekufa, kwa maana Al-Khomeini kusema kwamba Al-Khamenei anatosha kushika viatu vyake. Lakini wengi wamekuwa wakihoji juu ya uwezo wake. Marais waliohudumu chini ya Ayatullah Al-Khamenei tangu wakati walihoji mamlaka bila ya kuidhoofisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran.
Mohamed Khatami, mwana mageuzi, alishinikiza kutokuwa na uhusiano na nchi za Magharibi na uhuru zaidi wa kijamii na kisiasa nchini Iran alipokuwa madarakani katika miaka 1997 na hadi 2005, lakini kiongozi mkuu na washirika wake walizuia utekelezaji wa sehemu kubwa ya mageuzi hayo. Mrithi wa kihafidhina Khatami, Mahmoud Ahmadinejad, alionekana na baadhi ya watu kama mfuasi wa Ayatollah Al-Khamenei, lakini alikabiliwa na ukosoaji mkubwa juu ya usimamizi wa uchumi na maamuzi ya sera za kigeni serikali yake, hadi akagombana na kiongozi mkuu baada ya kuripotiwa kujaribu kuongeza mamlaka yake. Kwa ufupi ni kwamba ni kiongozi ambaye ana mamlaka ya juu katika taifa la Iran, lakini pia ni kiongozi ambaye anafanya maamuzi kwa kutumia hekima. Lakini pia Ayatollah Al-Khamenei anazingatia zaidi katiba ya kimapinduzi ya Kiislamu, lakini kwa kuzingatia kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu ndipo ambapo hufanya fatwa ama kutoa maamuzi juu ya jambo lolote. Basi mtazamaji, huyo ndio Ayatollah Al-Khamenei ambaye ameibuka shujaa katika Mashariki ya Kati na anaonekana ndio kiongozi wa juu mwenye kutoa maamuzi ya mwisho, na hata akaamua kufanya mashambulizi dhidi ya Marekani akikosa haya ya hofu dhidi ya taifa kubwa ambalo wengi walidhani huenda yangemkuta makubwa zaidi, na wengi wakidhani pengine ndio wakati wa kifo chake, lakini alithubutu kufanya shambulizi katika kituo cha kijeshi cha Marekani huko nchini Qatar, na hata wakati huu bado yupo na anaendelea kuwepo licha ya kuwepo kwa taarifa katika kipindi cha siku 12 cha vita kwamba huenda Al-Khamenei naye pia ameuawa, lakini yu hai na bado anaendelea na majukumu ya kuiongoza Iran. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuwajua mengi kutoka katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.